Kaa kimya. Ulichokiona kiishie hapa hapa, na ikitokea umenyanyua mdomo wako ukazungumza na kufanya kitu kibaya,
Relax mjomba, relax. Nakaba. Yaani friji langu nagandisha, relax. Mimi sio mbea, sio mpasho nako. Relax. Yaani unaona siri yako, siri yangu mimi. Basi mdomo wangu na usho. Relax. Relax. Yaani situmwambia mtu yoyote, uwe kwa wewe kwa.
Mtoto wa kiume kaza, sawa?
Na ndio maana kumwambia makaba, relax. Ila nakaenda chooni sasa, mkojo akamwage mafuta.
Nenda.
Njia sapo.
Nani huyo gizani anatembea kimya kimya, macho juu ya mawindo. Mimi ndiye, mimi ndiye. Usiku umeshuka, taa zimeshalala, natembea kivulini, moyo wangu hala, nafanya hesabu, napima kila sauti, baridi kwa ngozi, moto.
Kionga. Hivyo unanichukuliaje mimi? Eh? Kwa hiyo umeamua kunigeuka. Unataka kufanya chochote unachojisikia wewe, si ndio hivyo? Eh? Alafu sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Mimi sishindi kukuua ujue. Nadhani unanijua. Oya, mimi nina maamuzi ya kikatili kweli kweli.
Mkiwa nyamaza. Unajikuta wewe nani kwani? Unajikuta wewe nani? Wakati hizi kazi mimi ndio nilokufundisha masuala ya madawa na ishu za ujambazi, mimi ndio nilokuelekeza. Unafikiri unavyoniona nipo kimya nashindwa kufanya chochote?
Aha.
Wewe mzee.
Eh.
Yaani bado upo sijaondoka? Na wewe chizi mwenzio humo ndani yupo?
Itakuwa ameshatoka.
Ameshatoka.
Mm.
Wewe hapo unakaa unasubiri?
Ah. Yaani mama, sijui nikwambieje, sijui.
Hauna sehemu ya kwenda mzee? Mwenzio kashaondoka, ona hapo unaenda nini? Nenda kwako mzee, kwani vipi?
Kwangu napo, ila sasa mamangu
Una matatizo gani?
una matatizo.
Kwani una matatizo gani?
Bora nikwambie ukweli kwanza. Maana msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Huyu kijana uliokuwa nayo anaishi kwako. Huyu kijana huyu kwanza sio mtu mzuri yule, ila ana chembe chembe tu za huruma. Yaani ana huruma kweli. Yaani huyu ndiye aliyesababisha yote haya mpaka mimi kuja kwenu. Amesababisha mimi hadi nilitekwa hivyo mimi. Unavyoniona niliwahi kutekwa mimi.
Ulitekwa wewe?
Mimi hapa nilitekwa na majambazi wenzio wale, sijui wale kina nani, lakini waliniteka mimi. Walivyoniacha sasa, nimerudi nyumbani pale, nimekaa baada ya siku mbili tatu, naona amekuja tena. Nikawakimbia. Katika kuwakimbia nimekimbia kimbia, bahati mzuri ndio anti nimekutana naye pale, akanitetea. Akagombana gombana naye, yule mmoja aliyekuwa hapo akagombana naye, akanichukua mimi, ndio tunarudi hapa. Akaniuliza kabisa, bwana, nenda nyumbani kwako, lakini kwangu mimi tena sio sasa hivi bado kwanza.
Ndio maana ukanikuta pale nimelala.
Ndio maana huyu anza hapa nyumbani haonekani wiki mbili haonekani hapa. Kumbe ana vitu vyake huko anataka kuniletea mimi matatizo hapa. Sasa ni heri ya wewe umekimbizwa huko umepona. Haya mimi wakija humo ndani nanusurika na lipi mimi? Ataniponza mimi nibakwe ndani muona watoto kabisa ananiangalia. Nashukuru kwa taarifa. Huyu Nox inamhusu kabisa humu ndani ya kwangu anahama. Nashukuru baba, naomba uende.
Sasa mama, hapo kwa kwenda nyumbani hapo. Hapo kwenda nyumbani hapo.
Mzee, naomba uondoke kukaa hapa. Katafute sehemu nyingine basi ya kukaa, sio hapa kwangu. Kwa hiyo matatizo atakuletea na kwangu.
Mama,
Ondoka mzee, ondoka. Katafute sehemu nyingine ukae basi, naomba uende. Nenda babangu, nenda.
lakini mama
Naomba uende. Amka baba, naomba uende. Wewe shida ndo kuzileta na humu jamani. Nenda, nenda, nenda. Na nisikuone hapa kuu. We Mponda. Mponda.
Ah, naam shangazi.
Mbona unapenda kujipa majukumu ya watu wazima wewe? Umekaa hapo unachojiwazisha hivyo kitu gani? Haujanywa chai?
Ah, yaani kwa mambo ya kula hapa. Ah, nimeshiba niko full ndindi ndindi.
Na wewe mwenzio kaenda wapi?
Ah, manyama. Ah, mimi hata sijui kana kucheza wapi. Unajua ile bado mtoto hajakuwa, kwa hiyo anapenda sana michezo michezo.
Kwa hiyo ulichokaa hapo kumbe kinachokuwazisha kitu gani?
Ah, shangazi sikia. Kuna kitu nataka nikwambie. Ila ile wanakaba.
Kitu gani?
Ayoba kwanza.
Nani?
Utakaya kwanza.
Anzi sikatoka.
Katoka wapi? Unaona? Kipindi naenda chooni. Nimemwona naeka bastola. Bastola kina ile yenyewe sio toi ya watoto yenyewe, ile bastola yenyewe.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. Wewe utakuja kujitafutia matatizo mambo mengine haya. Wewe Ansi umemwona hapa? Sikaondoka toka asubuhi.
Naenda chooni face to face tumekutana hii atuia mimi na yeye. Bastola naika hapa, unaona hapa kabisa, ila akaniambia nikae kimya, ila da mimi nimekaa nimewaza, mimi nimeshindwa kukaa kimya. Naona bora nikushirikishe shangazi yangu wewe, kama vipi? Mishi sio siri. Bastola, yaani mtu anasema na bastola kweli?
Wewe mtoto wewe, utakuja kukuta mambo wewe. Tuachane navyo. Mimi naomba achane navyo kabisa, mambo Ansi kaondoka muda mrefu, sio muone hapo. Utajua mwenyewe. Naomba mimi kanunulie mkaa. Shika hela.
Mbona si upo?
Shika hela kanichukulie mimi mkaa bwana wewe. Shika.
Mbona si upo?
Shika hela. Kanichukulie mimi mkaa.
Ah, mkaamka. Ah.
Nani huyo gizani?
Kuna kijana tumempa kazi anaitwa West, nadhani mnamjua. Lakini naona ile kazi anailembalemba. Tokea tumempa kazi leo siku ya ngapi? Hazihesabiki, sawa. Sasa tunahitaji kufanya maamuzi magumu. Na wewe Rukia, inahitajika uende kwa mama yake na West. Ukifika pale, ikiwezekana wewe mpige tu visu. Kama utaamua kumtilia sumu, sawa, ni wewe, sawa. Maana naona sasa anatulembalemba. Sisi tupo kwa ajili ya kazi na kutafuta pesa, au mnasemaje?
Kabisa mkuu.
West analeta dharau, naona analeta dharau. Sasa sikizeni niwaambie nyinyi wawili mliobaki, mkikutana na West nataka mumchekechue, mchekechueni, sawa?
Sawa mkuu.
Ila mkikutana na Ansi nahitaji kichwa chake hapa. Mmenisoma?
Sawa mkuu.
Kwa maana ni mtu ambaye anafanya biashara zangu haziendi vizuri. Ye ni nani? Kila muda tunakaa tunamwaza yeye tu. Yaani mimi nakaa naumiza akili kwa ajili ya mtu mmoja tu. Ye nani? Nani? Lukewe ogene oshuku Johnse egede ebube oga. Sasa mnafanya nini sasa hapa?
Yeah. Ni nani? The Hunter. Uh-huh. Yeah. Nimetoka mbali, vifusi na vumbi, Macho juu ya lengo, siwezi rudisha bunduki. Ukisikia ukimya, ujue ndio nafika. Natembea kivuli, jina haliandikiki. Wanasepa sana maneno, risasi tupu. Mimi nipo kazi, napiga kichwa chako chungu. Niache niwinde, jizingizi, usinigeuze shamba. Jeji ni pori, mimi nimebeba makamba. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Nikikuloku huwezi kutoka.
We binti, we msichana, wewe una adabu eh? Wewe kwenu hamna watu wazima? Hebu toka bwana, nataka kupita mimi. We msichana, una muda wa kwenu kukaa kupika, kumsaidia mama yako kazi, unakuja kusimama vichochoroni. Hebu toka bwana, mimi nataka kupita.
Mbele nyuma wanaweka blade, mimi sina haste. Navuta pumzi na panga, kabla hujapumua tayari nimekushika anga. Siko solo, nashika roho za hofu, jasho mgongoni, nasikia mapigo ya moyo kila kona naijua kama mistari yangu. Ukisikika na majina ujue nimekuandaa.
We binti, wewe una matatizo gani na mimi? Toka nilikotoka unanifuatilia. Nani wewe mwenzangu? Mbona sikuelewi? Na umekujuaje nyumbani kwangu?
Bi mkubwa, nakuwa unachamba chamba sana umbea. Unataka kunijua mimi nani?
We nani? Makata? Maimuna? Eh? We nani nakuuliza wewe? Eti mimi unanijua mimi nani? Wewe kama nani? We Jabali? Wewe usije kutisha watu hapa wewe. Yaani mimi nimeanza kuzaliwa unanitisha?
Unataka kunijua mimi?
Wewe mtoto mdogo kunitisha mimi?
Unataka kunijua mimi nani?
Ndio nataka kujua wewe nani.
Subiri.
The hunter, the hunter, the hunter. The hunter, the hunter, the hunter.
Kiongozi, ile kazi ulionipa kuhusu mama yake West, nilienda nyumbani kwao nikamkuta mama yake West. Na ulipofika kama unavyomjua yule mama anachamba chamba sana umbea. Nilichoamua nikamchoma choma na visu, ila sijaacha ushahidi wowote. Inaonekana kama yeye mwenyewe ndo kajiua.
Safi sana, nimependa, umetenda. Kiukweli umenifurahisha sana. Kiukweli Rukia, wewe ni binti ambaye katika kundi langu nakukubali sana na nimekulea katika misingi ya ukatili. Kwa hiyo na sasa naiona roho yako ya ukatili. Kiukweli umenifurahisha. Na vipi kule New Africa Hotel kwa Rashidi bwana Chidi Knowledge ulikutana naye?
Nilifanikiwa, nilipeleka kwanza mzigo, ndio nikaenda kwa mama yake West.
Safi sana. Sasa kuna kazi nataka nikupatie, kazi ya ziada. Kwa hiyo muda wote, saa yoyote nitakujuza. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kuwa tayari kwa hilo.
Sawa.
Sawa.
Leo nimekuja kutoa mzizi wa kitu kwa sababu ni muda mrefu sana ulikuwa unahitaji kujua habari za Ansi, Ansi anaishi wapi. Sasa naweza leo nikakufurahisha kutokana na habari nitakazokupa. Nahisi naweza kusema nafahamu Ansi anapoishi.
Kwa hiyo ulikuwa unajua na ulikuwa unajua kabisa, ulikuwa unanificha. Eh? Siku zote hizo, leo umeamua kunifungukia ukweli.
Hapana, ni tofauti na ulivyonielewa. Nilikuahidi kwamba nitakusaidia kwenye kila jambo, kila hatua mpaka nijue Ansi anaishi wapi. Kwa kweli nilikuwa sifahamu, lakini leo nimempata mtu ambaye atakupa direction yote, location ya Ansi anapopatikana. Kuna dalali mmoja anaitwa Dalali Momo, yeye ndo anayejua Ansi anapatikana wapi. Kwa hiyo ukimpata yule, kila kitu kuhusu Ansi utakifahamu, na naamini utakutana naye ili mmalizane. Kwa hiyo naweza kukupatia namba yake, utamtafuta mwenyewe kwa wakati wako.
Mikazo.
Namba hii hapa. Nimechoka sana, nahitaji kupumzika. Naweza nikaenda?
Sawa, unaweza ukaenda.
Uwe na siku njema.
Dongwala,
Mkuu.
hii silale.
Sawa sawa.
Nahitaji huyo dalali apatikane.
Yeah. Ni nani? The Hunter. Yeah. Nimetoka mbali, vifusi na vumbi, macho juu ya lengo, siwezi rudisha
Natokea sasa hivi. Nahisi ndo nyie. Viongozi. Samahani jamani, nimechelewa sana. Unajua kule mbali sana. Lakini akijaribika kitu mimi kote kwangu hapa. Ndio namba yako ye? Asi ni save kabisa. Shaka familia, unajua siku nyingine tunaweza tukaonana tena. Sababu kama bahati mmekuja muda mzuri, kuna nyumba imejengwa. Ule mwenye nyumba ataka mpangaji. Yaani kama bahati mnakuzindua. Hata hela nyingi tu mshua. Ataka miezi mitatu 50,000. Yaani hajawahi hata kuingia mtu, yeye ndo kuzindua yani. Sebleni, rangi safi kabisa. Simbodi, geti, parking, matajiri. Alafu sio kusikia ile ngoma ngwe ile moja ile. Kibao kibao kuna kimoja. Ngoja sote 2000 nye. Nyie umri wenu unaonekana ni 80 kule 70. Kuna nguo ya kibao kimoja miaka ya 90 90. Geto langu ushakupata ile. Basi ile bonge la house yani. Kuna bustani. Sasa si tuondoke tuanze na hiyo.
The hunter, the hunter, the hunter.
Mimi kwani nyie kina nani nyie? Mimi naomba mnisamee jamaa. Naomba mnisamee. Kama kuna kitu chochote nimewakosea, please naomba mnisamee. Mbona mimi mtu safi tu swala tano kila mtu ananijua, nimewakosea nini eh?
Oya we, dalali Momo, dalali maarufu hapa mtaani. Unaifanya kazi yako vizuri sana. Hongera kwa hilo. Ila kuna kitu kimoja nataka leo unifanyie confirmation. Tunaomba tupeleke Ansi alipo.
Wallahi Mungu ananiona mimi. Kuna mtu msimfahamu kakaangu. Simfahamu. Hapo ndo kumenifanyisha. Sisi madalali tupo wengi pale. Na kila mtu wateja anakuja wengi. Si unanielewa kakangu? Labda atakuwa dalali Shabani huyo. Ndio maana huyo
Oya we.
mimi simjui kaka. Mimi simjui kweli, simjui. Hebu mtu amenifananisha.
Kwa hiyo humjui Ansi yuko wapi? Hujui aliko. Si ndivyo? Hujui Ansi yuko wapi? Unatupeleka au tupeleke?
Nakupeleka namjua, namjua Ansi, namjua, nimempangisha mimi mwenyewe. Tena sio chumba. Mtaa na ujua mtaa. Mimi mwenyewe ndio nilompeleka. Ila naombeni kitu kimoja. Naombeni simu niwapigie hata ndugu zangu wajue sehemu ambayo mimi nilipo kweli.
Dongwala. Kwani mafuta bado yamepanda bei?
Ameshuka sasa hivi.
Yameshuka? Lete mafuta.
Sikia. Usifikie huko mjomba. Hivyo sisi tunaweza tukaongea.
Nyamaza.
Tunaweza tukaongea. Mimi nawapeleka. Lakini naomba mnihakikishie usalama wangu. Mimi na familia na watoto sita nanitegemea.
Kiromo.
Naam mkuu.
Tuendelee tupeleke Ansi alipo.
Mjomba.
Naona kama katoka, lakini anarudi, anarudi. Lazima arudi hapa. Hapa ndo nilipompangisha chumba hiki hiki. Hiki hiki. Kweli wallahi Mungu ananiona. Hiki. Unaona mjomba eh? Unaona kufuli eh? Katoka, unaona? Yaani hajatoka muda la nini? Katoka sasa hivi.
Jamani, vipi ugeni hapa? Kuna nini kwani?
Ah, bora nilivyokuona mama mwenye nyumba. Huyu ndo ni mama mwenye nyumba, ndo mimi ambaye nimemleta mpangaji hapa. Yule mpangaji ambaye nilimpangisha hapa. Jomba wana shida naye. Hawa hapa. Wote hawa.
Kuna shida naye Ansi?
Sasa naona hapa kufuli. Sasa sijajua kaenda wapi au katoka sasa hivi.
Ansi ametoka. Kwani nyie kina nani?
Sisi ni ndugu zake.
Ndugu zake? Wewe una ndugu yake?
Mama mwenye nyumba, kama tulivyokuambia hapo awali, sisi ni ndugu zake. Na kiukweli tumefurahi kutambua na kujua kwamba Ansi anapatikana hapa, kwa sababu ni muda mrefu sana tumekuwa tunamtafuta ndugu yetu bila mafanikio. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Labda ningependa kuambia kwamba kwa wakati mwingine tutakuja pia kumwangalia. Yeah.
Ansi anaishi hapa ila ametoka toka asubuhi.
Basi mimi naomba niende, mtamalizana naye huyo ndo mwenye nyumba. Niacha nisepe au?
Mama mwenye nyumba. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa wakati mwingine tutakuja kumwangalia ndugu yetu.
Ah, sawa.
Sawa.
Nani huyo gizani anatembea kimya kimya, macho juu ya mawindo. Mimi ndiye, mimi ndiye. Usiku umeshuka, taa zimeshalala, natembea kivulini, moyo wangu hala. Nafanya hesabu, napima kila sauti, baridi kwa ngozi, moto kwenye damu zangu uti. Na wajua wanafiki kwa salamu zao fupi, wale wanaotabasamu mioyo imejaa sumu. Nimekaa mbali, macho yangu juu ya lengo, ukisikia hatua nyuma, jua sina mchezo. Mimi ndiye the hunter, sionekani, nasikika tu. Nikikuja hakuna huna, hata ukikimbia nitakufuata tu. Mimi ndiye the hunter, niko karibu kuliko unavyodhani. Kwenye kelele na ukimia, ninakufuata hadi mwisho wa njia. Ah, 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 ah. Sizungumzi sana, nafanya vitendo. Kila siri moyoni ficha, mimi huyo na leo. Mtanisoma kwa macho, msinipime kwa tabasamu. Nimejenga ngozi ngumu, mlikuwa mnaita mwamba. Mnachora mipango mezani mkiwaza faida, mnasahau mnaangaliwa kila tone la woga.
Sikiliza ndugu yangu. Shida gani?
Najua unanisikiliza. Ila leo sija kucheza na wewe kabisa. Sija kuimba taarabu hapa. Nimekuja kuchukua kichwa chako.
Westi, una shida gani rafiki yangu?
Unaniuliza Ansi nina shida gani sio?
Nina shida gani? Yaani nataka kichwa chako tu mwanangu. Nataka ubongo wako tu. Hii nilizike mwanangu. Wewe unajikuta player, unajikuta chizi sio? Tunacheza sebene.
Lakini si tulishaongea kuhusiana na mama, nitakupeleka sehemu salama.
Mama, unamzungumzia mama gani wewe? Yule mama anamtoa kafara, yule mama ambaye unaofanya mpaka sasa hivi kashakufa kapigwa visu kama mnyama. Usielezee habari za mama Ansi. Una bahati sana umboi. Yaani una bahati umecheza na Jeje. Ila ipo siku utaingia katika mikono yangu. Fuck.
Mjomba, mjomba. Vipi? Da, samani kwanza mjomba, nitangulize samani. Na maagizo yako hapa nimepewa na shangazi. Kuna ndugu yako alikuja blaza yako. Sikosei jina anaitwa Mkinga. Alikuja na mume. Yule dalala anavaa kijo, yani kanzu kama kijole. Alafu pia ukiachana hivyo, kanipa maagizo mengine. Kuna karatasi hapa kanipa. Shika pokea basi. Kasema karatasi hiyo ifanyie maagizo, yaani ifanyie vitendo. Sasa sijajua andika nini.
Sawa, haina shida.
Alafu umesikia? Samahani kankuulize. Hivi ile siku ambayo tunakutana ile, yani mimi nakuona itoka chooni, mimi naingia chooni. Ile uliweka hapo nyasa na hapa ipo. Ile toya wenyewe.
Vipi, unataka kuchezea?
Nimekuuliza tu. Kwani kuuliza dhambi? Wahenga anasema kuuliza sio ujinga. Kwa hiyo relax. Au vipi?
Ah, toka.
Piga kana basi. Piga tano. Dai bwana, napenda kujamulia mambo kweli yani. Ila nini? Relax. Anyway, hamna shida.
Bibi, kumbe upo hai.
Nipo hai mjukuu wangu.
Hata sija. Sasa ilikuwaje?
Mjukuu wangu, kweli nilitekwa na majambazi wakanichukua. Kuna kijana mmoja huyo anaitwa sijui Mkinga, sijui Mkingi,
Bibi, umesema nani? Mkinga?
Mkinga. Kuna basi akawa amepokea simu. Baada ya kupokea simu, mjukuu wangu, huwezi amini, alinipiga ngumi moja kadondoka chini. Baada ya kudondoka chini, alizania labda mimi nimekufa, kumbe mimi sijakufa. Kanichukua kanitupa kwenye mkinga wa maji, kwenye mfereji. Basi mjukuu wangu.
Huwezi amini, nikajitutumua mimi nikasema mizali nimenusurika kupigwa ngumi ile, sijakufa. Leo hii nikae tena hapa sio rahisi, kabidi mimi niondoke nirudi hapa.
Sasa bibi, kwa nini hujatuambia baada ya kutoka salama kule? Ungetuambia, ujue tumeishi kwa mashaka sana.
Mjukuu wangu, yaani kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo, nimeshindwa.
Inabidi niongee na Ansi bibi. Shutuma zote kuhusu kifo chako mimi nimemtupia yeye. Yeye ndo alikuwa anamlaumu kila siku kwamba yeye ndo kakuua. Kumbe hahusiki na chochote kile.
We acha tu mjukuu wangu.
Mimi nashukuru nimekuona. Imekuwa kama bahati leo kukutana, ila ngoja kwanza nikaongee na Ansi. Siwezi kuendelea kukaa.
Sawa mjukuu wangu, karibu.
Sasa mdogo wangu, unapenda kuzurura. Yaani umezurura sio kwa ugali wote tunaukinda. Umeisha. Afu mama yako pia anakutafuta. Ila anyway, hivi mdogo wangu, yule mpangaji wa chumba cha mwisho hiki hapa anaitwa Ansi. Unamuelewa kweli mdogo wangu?
Yaani kumwelewa kivipi?
Yule jambazi. Kuna siku niliona bastola kabisa, bastola yenyewe ile. Jambazi yule mdogo wangu, unamuelewa?
Oya bro, nilimfanyia usafi chooni, nikanuka mavi. Alafu ya ajabu akanipa kalume. Yule mjamani nilimmind kishenzi yani. Anyway, ugasi umeisha. Ngoja sasa nikacheze PS.
Wewe njoo, unaenda wapi sasa?
Nenda kucheza PS.
Wewe. Humu sina mdogo.
Nani huyo gizani anatembea kimya kimya?
Sergeant Detector Kimodo. Mmoja kati ya maaskari nao wakubali. Nakubali sana Kimodo. Acha nisizunguke sana. Tumefanya kazi sana mimi na wewe. Okay? Lakini bado haijaisha mpaka iishe. Umekuwa unaniokoa sana, umenikingia kifua, umenikingia ukuta kwa mazuri. Yote hayo ni kwa sababu ili mimi nisizulike. Lakini nilikuwa naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna kazi nataka unisaidie. Kama unavyojua, nimefanya mauaji mengi sana, lakini umenitetea hasa kwa wakubwa wako. Lakini kwa hili kikweli sina jinsi, nilikuwa nahitaji msaada wako. Kuna kijana anaitwa Ansi, na ndo kijana ambaye namfuatilia sana na ndo anayenisumbua akili yangu. Sasa kabla sijafika huko, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Pale ofisini kwenu nahitaji uende kufuta kesi zangu zote kwenye mafaili. Yaani ukifanikiwa kufanya hilo jambo utakuwa umeniokoa sana. Kimodo, nakutegemea katika hilo. Lakini kama nilivyokuambia hapo awali, kijana Ansi, kutokana na mienendo ambayo amekuwa ananisumbua, hivyo basi kuanzia sasa hivi sina budi mimi mwenyewe niingie mzigoni, niifanye kazi ipasavyo. Na nafikiri unanijua na unatambua uwezo wangu. Mtu akileta jeuri upande wangu, mimi namwaga ubongo. Kwa hiyo mtu kazi, nipo njiani. Nilikuwa naliomba kwa hilo. Mtanisaidiaje kiongozi?
Sawa, nimekuelewa, nitalishughulikia, ila unajua kwamba umefanya kesi nyingi sana, lakini haina shida, Nitafanya juu chini ili kushughulikia hili, ila fanya kwa akili, usiue kiholela holela.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Leo saa 1 njoo pale kwangu, nitakupatia kiasi cha shilingi milioni 10.
Yeah. Ni nani? The Hunter. Uh-huh. Yeah. Nimetoka mbali, vifusi na vumbi, macho juu ya lengo, siwezi rudisha bunduki. Ukisikia ukimya, ujue ndo nafika. Natembea kivuli, jina haliandikiki.
Ah, Ansi. Vipi, umekuja kuniua na mimi? Kama ulivyomua Gachu? Ah?
Nisikize nikwambie. Sijaja kuimba ngonjera. Naomba nitakachokuuliza ndo unijibu. Bila shaka mmemuua mama yake West. Kwa hiyo naomba unijibu. Ni nani amemuua kati yenu?
Ah. Unazungumzia mauaji. Eh? Ya mamake West. Wewe mwenyewe muuaji. Eh? Mimi pia muuaji. Inawezekana mtokee kijana yote akamchoma choma visu. Sikiliza Ansi. Hata bosi Mkinga anaweza kamuaji. Kamchoma choma visu akaenjoy zile damu zilivyomwagika chini. Sisi tunafurahia damu na tunaua mtu yoyote yule.
Kwa hiyo unahisi mimi nakutania, si ndio? Nachokuuliza unaona kama siara. Basi sawa.
Ah! Umemkosaje? Eh? Umemkosaje? Kwa nini ameondoka?
Mtulie. Shusha bastola chini. Ni moto kuniua mimi. Wewe vipi wewe? Mimi mwenyewe namtamani kichizi yule pale yule. Sio kinyonge. Mtondoke basi.
Yeah. Ni nani? The Hunter. Uh-huh.
Huyu ni mpumbavu. Umemwachaje aondoke eh?
Unasemaje?
Unaofanya ni upumbavu sana. Bado kidogo tu akuue pale.
Asi mimi nilimweka kwenye target na nikamjaza vizuri tu. Mbwacha maneno yako basi. Wewe unakuja kuja hapo kwa mkuu kwani kusema unasema nini sasa kwa mkuu? Anichukuliaje mimi mkuu sasa unavyosema kama hivyo?
Umuue wapi? Lakini na watu umemwachia. Sasa kugaragaza pale chini. Kishakufa sasa hivi.
Pumbavu! Mnanipigia kelele tu hapa eh? Malumbano ya nini sasa? Hata siwaelewi mnaongelea nini. Rukia, nini kimejili?
Bado kidogo tu awawe Nancy.
Hapana mkuu. Ansi mimi nishamtarget vizuri kabisa, nishamweka kati. Sababu anasema kanipush kidogo. Sasa ndio anatokea wewe unakuja kunitetea.
Aha. Dongwala. Kwa hiyo imefikia stage sasa hivi Unahitaji mpaka msaada wa mtoto wa kike?
Hapana mkuu. Hapana. Ansi mimi namweza mkuu vizuri tu.
From now I want this guy dead. Sawa?
Sawa mkuu.
Bullshit. Potea.
Yeah. Ni nani? The Hunter. Yeah. Nimetoka mbali, vifusi na vumbi, macho juu ya lengo, siwezi rudisha bunduki. Ukisikia ukimya,
Ansi, basi naomba tuongee hata kidogo tu.
Uongee na mimi nini? Yaani unachotaka kuzungumza wewe ni nini? Unataka kuniambia kwamba bado nimemuua bibi eh? Ndio kitu ambacho unataka kuzungumza na mimi? Dada, nisikize nikwambie. Ulishaniambia kwamba niondoke, nisikufuatilie, nikuache na maisha yako. Na ndio kitu ambacho nimekifanya. Sijakufuatilia, naendelea kufanya na maisha yangu. Kwa nini bado unataka kuendelea kunifuatilia sasa mimi nilikuacha na maisha yako?
Fine, ni sawa. Mimi ni mkosefu wa kila kitu. Kwenye hili mimi ndo wa kuhukumiwa, mimi ndo wa kupewa kila makosa. Yaani mimi ndo mjinga, lakini mimi kwa kitu nataka kukwambia, nimeshajua ukweli wote.
Ukweli gani uliojua wewe? Ukweli upi unataka kuongea? Ukweli ambao kuniambia kwamba mimi nimemuua bibi? Ukweli wa kwamba Mkinga wewe kakulisha matango pori na kukudanganya? Huo ndio unataka kuniambia mimi? Unataka kuniambia ukweli gani Zuu?
Bibi yupo hai Ansi.
Unasemaje?
Bibi yupo hai, nimemuona kwa macho yangu na nimeongea naye kila kitu na nimejua kila kitu kwamba Mkinga ndo mtu mbaya, Mkinga ndo jambazi. Alinifumba tu na ujinga wake, akanipumbaza, akanidanganya kwa kila namna, lakini nimejua ukweli wote, na ndio maana nataka kuongea na wewe mdogo wangu.
Sawa. Bibi uko hai. Wewe nenda kaishi tu na bibi. Kaishi naye. Alafu kingine, kama nilipotea mwaka mzima, basi safari nataka nipotee maisha yangu yote. Nataka nipotee milele. Yaani jua kwamba hakuna mtu anaitwa Ansi. Nataka ujiweke mbali. Jiepushe na matatizo. Wewe nenda tu kaishi na bibi. Sawa?
Lakini Ansi,
Hivi we kijana, unanitaka nini hasa mimi? Eh? Unanitafuta nini? Unanitaka roho yangu hasa? Maanake wewe toka mimi hapa niwe hapa, toka hapa nijenge hapa, nimekaa na watu chungu mzima, lakini kuja kukaa na wewe tu imekuwa shida, sijapata la hata mara moja. Ulivyoondoka ndo kabisa kabisa, na matatizo yananipata kila kukicha. Unataka roho yangu eh? Nakuuliza, unataka roho yangu?
Hapana mzee. Pia utanisamehe kwa sababu inaonekana mimi ndo nimekuweka katika matatizo na changamoto zote. Lakini kuna jambo moja nataka nikueleze. Kama utanisikiliza itakuwa vizuri sana. Ila kama hautonisikiliza basi hiyo itakuwa juu yako. Nisikize mzee, nikwambie kitu kimoja. Yaani nafanya hivi kwa ajili ya kukusaidia tu.
Mzee wangu, nilikuwa nahitaji wewe hapa uondoke.
Eh?
Yaani namaanisha uende mbali alafu utarudi hata kwa miezi miwili au mwezi mmoja kwa usalama wako.
Yaani hapa kwangu tena niondoke, nihame? Unaniambia kabisa niende mbali, nyumba yangu niliyojenga mwenyewe kwa nguvu zangu, leo tena unaniambia nihame? Hapana, mimi siwezi kuhama. Sijahama hata mara moja. Yaani kama vipi, ondoka wewe hapa. Kwanza umefuata nini? Hebu ondoka kwanza. Umefuata nini hapa? Nenda bwana, usiniletee matatizo. Nenda.
Nani huyo gizani anatembea kimya kimya, macho juu ya mawindo.
Westi, acha upumbavu. Nishakwambia mimi sijamuua mama na siwezi kumuua mama. Ametulea kama wanaye wote. Leo iweje nikende kumuua mama? Hivi unajua mwenyewe inaniuma kiasi gani? Nisikize wewe, sikwambie. Ninahitaji niwamalize kundi zima. Siwezi kufanya peke yangu. Nahitaji tushirikiane kwa hili. Niahidi kwamba nikikuachia hautofanya chochote.
Sitofanya chochote. Na kuahidi hilo. Mimi sio mjinga. Yote sawa. Ila nataka nikuonyeshe location yao kukutania. Sehemu gani na sehemu gani wanakutania.
Yeah. Ni nani? The Hunter. Uh-huh. Yeah. Nimetoka mbali, vifusi na vumbi, macho juu ya lengo, siwezi rudisha bunduki. Ukisikia ukimya, ujue ndio nafika. Natembea kivuli, jina haliandikiki.
Kwa hiyo hutaki kusema bosi wenu yuko wapi, si ndio?
Sijui. Sijui. No, no, nasema, nasema, nasema. Nasema.
Ah, tuambie yuko wapi?
Nasema, nasema, nasema. Nasema.
Tatueleza. Nikikuachia utatueleza.
Nasema, naambia, naambia.
Yeah. Ni nani? The Hunter. Uh-huh. Yeah. Nimetoka mbali, vifusi na vumbi, macho juu ya lengo, siwezi rudisha bunduki. Ukisikia ukimya, ujue ndio nafika. Natembea kivuli, jina haliandikiki. Wanasepa sana maneno, risasi tupu. Mimi nipo kazi, napiga kichwa chako chungu. Niache niwinde, jizingizi, usinigeuze shamba. Jeji ni pori, mimi nimebeba makamba. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Nikikuloku huwezi kutoka, the hunter. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Ukiniona kwenye giza unajua imeisha. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Nikikuloku huwezi kutoka.
Mkinga, wewe ni mwanaume, kwa nini bado unataka kutumia bastola na kati unajiweza? Umesema unaweza ukanifanya chochote kile. Unaogopa eh? Unaniogopa?
Ah. Kwa hiyo kumbe unanichukulia mimi ndezi, si ndivyo? Eh? Ansi, kuwatuma vijana wangu haionyeshi kwamba mimi ni muoga kiasi hicho. Sasa sikia, mimi nitaweka silaha chini, afu tuonyeshane nani mwanaume.
Ni sawa, mimi nitatupa yangu, lakini nitahakikisha nakuua kwa mikono yangu mwenyewe.
Yeah. Ni nani? The Hunter. Yeah. Nimetoka mbali, vifusi na vumbi, macho juu ya lengo, siwezi rudisha bunduki. Ukisikia ukimya, ujue ndio nafika. Natembea kivuli, jina haliandikiki. Wanasepa sana maneno, risasi tupu. Mimi nipo kazi, napiga kichwa chako chungu. Niache niwinde, jizingizi, usinigeuze shamba. Jeji ni pori, mimi nimebeba makamba. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Nikikulock huwezi kutoka, the hunter. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Ukiniona kwenye giza unajua imeisha. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Nikikulock huwezi kutoka, the hunter. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Ukiniona kwenye giza unajua imeisha. Niko radar na wacheki wote walio fake, tabasamu mbele nyuma wanaweka blade. Mimi sina haste, navuta pumzi na panga, kabla hujapumua tayari nimekushika anga. Siko solo, nashika roho za hofu, jasho mgongoni, nasikia mapigo ya moyo kila kona naijua kama mistari yangu. Ukisikika na majina ujue nimekuandama. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Nikikulock huwezi kutoka, the hunter. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Ukiniona kwenye giza unajua imeisha. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Nikikulock huwezi kutoka, the hunter. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Ukiniona kwenye giza unajua imeisha. Inakatika vuka nweka the hunter. Nikisema the hunter, wote mnarudia kama mnaita tanda. Nikisema the hunter, hakuna kurudi.